Fanya vizuri ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu si mkubwa na si mdogo, Mungu amenitendea. Haleluya. Nilikuwa na mtoto mgonjwa ambao pia alikuwa amenipa hofu ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja hapa kanisani nikakutana na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ambao amepakwa upako, ana nguvu, Mungu anamtumia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana wangu hapa yuaitwa Adrich ambao ni mwanakwaya ya Light to the Nation. Amekuwa na usumbufu wa sinuses na zimekuwa zikinisumbua na zikanipa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja hapa lunch hour siku moja ambao ni last week but one, if I'm not wrong. Nilipokuja hapa nilikuwa na hofu na kulia ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo karibu wiki 3 mtoto alikuwa aendelei vizuri, anaendelea vibaya. Tukachukua hatua ya kumpeleka hospitali akafanywa x-ray. Nyama zilikuwa zimejaa ndani ya mapua mpaka zimeanza kutoka, lakini Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja mahali hapa nikamuona mchungaji akaniombea. Nilikuwa nimeketi katika hiki kiti, akaniambia Mungu yuko enzini na Mungu atatenda. Akaniombea. Baada ya kuniombea, aliniambia nimlete mtoto jioni na babake. Na kwa kuwa nilikuwa nimeambiwa huyu mtoto atafanywa operation, naye mtoto akawa amenishawishi na alikuwa ananiongelesha, nikawa na huzuni ndani ya moyo kwa siku 3, akiniambia, mama, mimi nikiangalia mioyo yenu wewe na baba nikaa ambaye mtanipeleka Makadara, na Makadara pako na majeneza na pako na mochari, mimi sitamani kwenda mahali pale. Hii kitu iliniuma moyo, na hapo ndio tulikuwa tumepanga tutampeleka. Nilichukulia ya kwamba mahali yule daktari nitampelekea ni huyu huyu mchungaji tuliotumiwa, Pastor Elijah. Huyu ndio atakayefanya operation, huyu ndio theater yake. Mimi sitaenda mahali pengine. Nilikuja nikaabudu. Baada ya hapo nikamwona Pastor Manase, akaniambia ningoje kidogo, Pastor Elijah yuko ndani na mtu. Na nikangoja na nikaombewa. Jioni yake tulikuja na babake na mtoto. Mtoto aliombewa, alitoka damu nyingi katika mapua. Samahani kidogo. Mtoto alitoka damu nyingi katika mapua. Mtumishi aliomba na akasema imekwisha. Na mimi nikatoka na imani imekwisha. Mimi nikajua ameingia theater na zimetolewa zile nyama. Hiyo ndio kitu ile nilikuwa nimebeba ndani ya moyo. Kwa sababu alisema hataki kupelekwa kwa majeneza na mahali pako mochari. Mimi najua hapa JCC hakuna mochari na hakuna majeneza nje. Hiyo ndio kitu ile nilibeba kwa moyo. Na nikaondoka. Mtumishi akaniambia usiwe na hofu, huyu mtoto amepona. Tuliondoka tukijua ya kwamba amepona. Yule mtoto usiku alilala kabisa. Usiku babake anakuja anamsikiza kwa kifua, anamsikiza, anamshika, ananiamsha. Namwambia nasikia mtoto analala vizuri angoroti. Ananiambia ai, na hapo hapo ndio sukari iliendea, hapo hapo ndio hizi nyama zinaenda kwani. Nikamwambia tuamini kile tumeambiwa, operation ishafanywa. Hakika mtoto wangu nikimleta hapa, ngoja nimuoneshe. Hii ndio sura ya mtoto wangu usiku huo nikimleta. Nyama kubwa zimeziba mtoto kwa mwezi mmoja. Hata mnamuona hapa kwa kwaya, yeye akiimba huwa amefungua mdomo. Haezi funga mdomo. Leo amefunga, leo ameimba. Last week aliimba pia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na dada mlio hapa, miujiza yenu iko hapa hapa. Hao watumishi waliotumwa ndani ya hii nyumba ndio waliobeba miujiza yetu. Tuamini ya kwamba wametumwa na Mungu. Tuamini ya kwamba miujiza hapa iko na wonders ziko. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu yuko. Nikapona sukari miaka 19 bila kula chochote cha sukari. Sili nyama, sili sukari. Nikaponea mahali hapa hapa. Mamangu akapona, operation ilikuwa ni ya macho ifanyiwe kupitia ushuhuda wa kutuma na simu. Wapendwa, tuweze kuamini na Mungu atatubariki.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri, matendo makuu.